Karibu tena, tuangazie asili au chanzo cha chimbuko la Kiswahili. Kuna nadharia tatu zinazoelezea chimbuko la Kiswahili. Ya kwanza, Kiswahili ni lugha mseto. Ya pili, Kiswahili ni mojawapo ya lahaja ya Kiarabu. La tatu, Kiswahili ni lugha ya Kiafrika yenye asili ya Kibantu. Tuangalie ya kwanza, Kiswahili ni lugha mseto au lugha mchanganyiko. Nadharia hii hueleza kuwa Kiswahili ni lugha iliyoibuka kutokana na kuchanganyika kwa watu wa pwani na wageni waliozuru pwani wakiongea lugha tofauti za kigeni na hatimaye kusababisha uwepo wa lugha mseto ulioibua Kiswahili kama lugha ya mseto. Hata hivyo, baadhi ya watu wanakataa kauli hii na kudai kuwa Kiswahili kilizungumzwa hapo awali hata kabla ya kuja kwa wageni hawa. Nadharia ya pili, Kiswahili ni mojawapo ya lahaja ya Kiarabu. Nadharia hii hueleza kuwa Kiswahili ni mmojawapo wa vilugha au lahaja ya Kiarabu. Hii inatokana na dhana kuwa baadhi ya maneno ya Kiswahili yana chimbuko la Kiarabu. Kwa mfano, dhukuru au adhuhuri na kadhalika. Ya tatu, Kiswahili ni lugha ya Kiafrika yenye asili ya Kibantu. Nadharia hii ya tatu inaelezea Kiswahili kama mojawapo ya lugha za Kiafrika yenye asili ya Kibantu. Sababu za Kiswahili kushikiliwa kuwa lugha ya Kibantu. Sababu ya kwanza ni baadhi ya maneno ya Kiswahili na ya baadhi ya lugha za Kibantu huwa na maana sawa. Sababu ya pili ni baadhi ya mizizi ya maneno ya Kibantu na Kiswahili hufanana. Ya tatu ni kama ilivyo katika Kiswahili, muundo wa maneno katika lugha za Kibantu huchukua konsonanti na irabu. Aidha, mengi ya maneno ya Kibantu huishia kwa irabu. La nne, lugha nyingi za Kibantu huwa na upatanisho wa ngeli kama ilivyo katika Kiswahili. La tano, mpangilio wa maneno kwenye sentensi katika lugha za Kibantu unafanana na ule wa Kiswahili. Sasa tuangalie maenezi ya Kiswahili. Maendeleo na ukuaji wa Kiswahili kabla ya uhuru au wakati wa ukoloni. Kuimarika kwa lugha hutegemea matumizi ya lugha hiyo katika mawasiliano, ukuaji wa msamiati wake, uwepo wa wataalamu wa lugha hiyo na zaidi kuongezeka kwa idadi ya watumizi wa lugha hiyo. Kwa mfano, nchini Kenya, maenezi na maendeleo yaliimarishwa na mambo yafuatayo. Ya kwanza ilikuwa ni biashara. Biashara baina ya wageni waliokuja pwani na wenyeji ilikuza matumizi ya Kiswahili kutoka pwani na hata bara. Wageni hawa walikuwa Waarabu, Waajemi na Wareno ambao walitangamana na watu wa makabila kama vile Waduruma, Wakamba, Mijikenda na wengineo. Ya pili ni dini.
Maenezi ya dini yalichangia pakubwa mno katika kueneza Kiswahili, hususan dini za Kiislamu na Kikristo. Waislamu kupitia kwa Waarabu na Wakristo kupitia kwa wamishonari. Ya tatu ni utawala wa ukoloni. Watawala wa kikoloni hawakuwa na budi kujifunza na kukitumia Kiswahili katika mawasiliano yao ili kuimarisha mawasiliano kati yao na Waafrika. La nne ni ukombozi na harakati za kisiasa za kutafuta uhuru. Wanaharakati waliotaka kuikomboa Kenya kutokana na dhulma za kikoloni walitumia Kiswahili kama lugha ya kuwaleta pamoja na kuendeleza harakati zao. Tuangalie maenezi ya Kiswahili baada ya uhuru na mambo yaliyochangia maendeleo ya Kiswahili baada ya uhuru. Kiswahili kuteuliwa kwa lugha ya taifa. Ya pili, kutumia Kiswahili katika mitaala ya elimu. La tatu, kuwepo kwa vyombo vya kukuza lugha kama vile vyama vya Kiswahili. La nne, ufundishaji wa Kiswahili katika vyuo vikuu. La tano, matumizi ya Kiswahili katika vyombo vya habari. Nyingine ni Kiswahili kutumika katika shughuli za kibiashara. Kiswahili kufanywa kuwa lugha rasmi baada ya kuidhinishwa kwa katiba mpya nchini Kenya mwaka wa 2010. Shughuli za kidini kuendeshwa Kiswahili hususan katika msikiti na makanisa. Matumizi ya Kiswahili katika shughuli za kiutawala na vyombo vya dola. Uchapishwaji wa vitabu vya Kiswahili kwa wingi. Tamasha za sanaa, maonyesho na muziki kama vile redio, runinga na shule. Tamasha na utangamano wa kijamii ambapo shughuli huendeshwa katika Kiswahili. Shughuli za kisiasa kama vile kampeni ambazo hutumia lugha ya Kiswahili. Ubunifu wa msamiati mpya, kwa mfano msamiati wa teknohama. Na la mwisho, kuingiza Kiswahili katika mitandao na tarakilishi. Ni hayo tu kwa sasa, nikiwaachia zoezi. Eleza mikakati inayoweza kutekelezwa ili kuendeleza Kiswahili. Eleza mikakati inayoweza kutekelezwa ili kuendeleza Kiswahili.